Na kisha kukataa matibabu yake yasilipiwe, na kisha kunyang'anya ubunge wake ili aweze kuharibiwa kabisa prospect yake ya maisha na mwito wake alio nao kama mwanasiasa. Ndugu zangu, na kuna ambao wamekuwa wakishabikia sana kutia chuki dhidi ya Rais John Pombe Magufuli na Tundu Lissu. Mimi ningelipenda nipende kumuomba Rais John Pombe Magufuli a flashback miaka kama 15 iliyopita, jinsi ambavyo rushwa ilikuwa imeligubika taifa, jinsi ambavyo kulikuwa na rushwa za kila namna na ufisadi. Aangalie ni kina nani ambao walikuwa wanapigana sana kuhakikisha wana expose ufisadi huo. Ni wapinzani, na si kwamba ati walikuwa hawapo wabunge wazuri wa CCM wenye uwezo wa kuexpose mambo hayo, lakini ni vigumu sana, ni vigumu sana, inahitaji ujasiri wa pekee kumexpose mtu wa nyumba yako. Na kwa hiyo waliokuwa katika fursa nzuri ya kuexpose ufisadi na kupiga kelele walikuwa ni wapinzani. Lakini baadaye wale ambao walikuwa wanapitisha sheria za ovyo za kuihujumu nchi ndio ambao walikuwa wanamuita Tundu Lissu ati ni msaliti ambaye ni agent wa mabeberu. Jiulize, ati kisa tu kwa sababu Tundu Lissu ametoa wazo tofauti jinsi ya kudili na matatizo ambayo yalitokana na kuhujumiwa madini ya nchi yetu. Rais John Pombe Magufuli ajiulize, kama wewe kwa miaka yote ambayo umekuwepo kwenye siasa umepigania kufanya jambo fulani kwa ajili ya nchi yako, halafu wakatokezea wahuni ambao walikuwa ndio waharibifu, wanakushutumu kwamba ati wewe ndiye uliyekuwa ndiye mharibifu, ndiye usiyelitakia taifa mema, ndiye usiye mzalendo. Rais Magufuli, jiweke katika miguu ya Lissu pamoja na wapinzani wengine, ungejisikiaje? Na sijasema kwamba Lissu ni malaika, sijasema kwamba akina Mbowe ni malaika, sijasema kwamba wapinzani wengine wote walikuwa ni malaika, lakini jiweke katika miguu yao. Wanaitwa wao sio wazalendo, wao ni maajenti wa mabeberu. Ungejisikiaje? Lakini hata hivyo wahuni hawa wakafanikiwa kuingiza huu uhasama na fitina mpaka ikaaminika kuwa kweli. Tundu Lissu akapigwa risasi. Na hata baada ya kupigwa risasi wakaendelea wengine ambao waliendeleza fitina na kudai atupwe baharini na kadhalika na kadhalika, mpaka wengine wakawa wanapewa vyeo kama alivyopewa Muro, Jerry Muro, ukuu wa wilaya, kwa kupiga kelele kila siku kwamba ati yeye hata Lissu akipona yuko tayari kumuua, kuhakikisha anamuua tena. Ndugu zangu, jiulize, wewe ungalikuwa miguu ya watu hao ungejisikiaje? Na hata hivyo, kwa wale msiojua, mtu yeyote angeweza kuamini kwamba labda Tundu Lissu kwa sababu ni bombastic, kwa sababu anazungumza mawazo yake waziwazi anavyofikiria, labda ana chuki na Rais Magufuli, labda ana chuki na serikali ya Rais Magufuli. Lakini Tundu Lissu kama principled person, kama nilivyo mimi na wengineo, anapinga kile asichokikubali, anasema kile anachokiona. Lakini kama kuna mtu ambaye Rais John Pombe Magufuli kama hatakubali kuanalyze na kutazama ukweli kama ulivyo, atapata dhambi ambayo haitakuja kusamehewa, ni Tundu Lissu, ambavyo amesingiziwa kwamba ati ni adui wa serikali, ni msaliti na kuumizwa kwake.
Kwa nini nasema haya? Kila mtu ambaye hamfahamu Lissu vizuri anaweza akadhania kwamba ati Lissu ana chuki kubwa sana na Magufuli. Naomba niwape hadithi moja au niwape ushuhuda mmoja ambao pengine hata Lissu atanikasirikia kwa mimi kusema, lakini acha tu anikasirikie kwa sababu sio jambo baya mimi kwa upande wangu ninavyoona. Tundu Lissu alikuja nchini Marekani. Kwa bahati tukawa tumewasiliana. Kwa bahati baadhi ya watu tukawa tumependa kumuona na kukaa naye. Hakukuwa na ajenda yoyote ambayo tulikuwa nayo, na hii sio wakati ule ambapo alikuja kwa ajili ya kikao maalum. Ilikuwa ni juzi mwaka jana tu, kama mwezi wa 11 wa 10 nafikiri. Alikuja tu kwa ajili ya mikutano Washington, lakini alivyokuja kukutana na baadhi ya watu hapa katika state ya Georgia jijini Atlanta, hakukuwa na ajenda yoyote. Basi Watanzania kama kawaida yao na akili zao mbovu, wengine wanaodhani kwamba kuwa na Lissu ni usaliti, kukutana naye ni usaliti, kuketi nao ni usaliti, wanakuja kwa machale wakidhani kwamba Lissu ana chuki, anazungumza mambo ambayo ni poisonous, kinyume cha Magufuli. Lakini kwa mshangao wangu na mshangao wa wote ambao walikuweko, Tundu Lissu hakuwa na jambo lolote baya la kuzungumza dhidi ya Magufuli, dhidi ya Rais Magufuli, bali neema tu. Na katika yale ambayo alikuwa akizungumza, na namnukuu, akasema Magufuli kama mwanasiasa amefanya mambo mabaya sana, lakini Magufuli kama mwanadamu, kama mtu, ni mtu mzuri sana. Akatoa mfano jinsi ambavyo Magufuli alimpigia simu dada yake alivyofariki. Na nasema hili ili Rais Magufuli aelewe ninachozungumza ni ukweli. Mimi sijui kama Lissu alipigiwa na simu na Magufuli wakati dada yake amefariki. Akazungumza jinsi ambavyo Rais Magufuli alizungumza naye kwa ukarimu, jinsi ambavyo alimwahidi kila ushirikiano na msaada wote ule anaotaka na kadhalika, na jinsi ambavyo aliongea in a gracious way. Tukakaa, tukakula nyama zimewekwa kwa umambo, tukamaliza. Tundu Lissu hajazungumza neno lolote la laana dhidi ya Magufuli, bali baraka na sifa, bali maneno ya baraka. Sasa nikajiuliza, na mkifuatilia mtaona vile vile akina Mbowe waliofungwa, walioteswa, wote wakizungumza, tafuteni mahali ambapo wameongea maneno ya laana au kebehi dhidi ya Rais John Pombe Magufuli, hutaona. Sasa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aangalie tu hawa watu ambao anaambiwa ni maadui wake, wanamtakia mabaya, kama wanaweza wakaongea mambo ya neema akiwa hata hayupo, wakiwa hawana hata cha kuhofu. Watu hawa siku moja atasema nini mbele za Mungu kwamba walikuwa ni adui zake na alikubali ushauri wa watu waovu kuwatesa, kuwaadhibu, kuwaumiza. Mimi ushauri ambao ningaliweza kuwa nao kwa Rais John Pombe Magufuli, do not for 1 minute try to destroy multi-party democracy in Tanzania. Multi-party democracy in Tanzania is bigger than CCM. It is bigger than Chadema, ACT and so forth. Multi-party democracy in Tanzania, it is the voice of the people. Mheshimiwa Rais, siasa ya vyama vingi nchini Tanzania ni kubwa kuliko CCM, Ni kubwa kuliko Chadema, ACT na vyama vingine vyote. Kusimamia ushamiri wa demokrasia nchini Tanzania ni zaidi ya kusimamia Lema kupata ubunge, ni zaidi ya kusimamia Ati Msigwa aendelee na ubunge wake, ni zaidi ya kusimamia Mbowe aendelee kuwa mbunge wa kule Moshi Vunj, I think Moshi vijijini. Ni zaidi ya kumtetea Heche, ni kuwatetea sauti ya Watanzania na haki yao ya kuchagua yeyote wamtakaye awe kiongozi. Ni kutetea sauti ya Watanzania ya kutaka watume mwakilishi wa aina yoyote atakayekwenda bungeni kuzungumza mambo ya jimbo lao, lakini pia mambo ya taifa zima kwa ujumla. Ni kutetea sauti ya Watanzania kushiriki katika masuala mbalimbali ya policy mbalimbali kwa ajili ya nchi yao, policy za afya, policy za kiuchumi, policy za kielimu, na wao kuwakilisha mawazo yao. Ni fursa ya kuwapa wananchi sauti yao wanaoistahili ya kushiriki katika kutunga sheria mbalimbali za nchi ambazo zinawagusa wao, na wala sio kwa manufaa eti ya kuwatetea Chadema wapate wabunge 10 au 20 au 100 au CCM wapate hiki na kile. It is about the Tanzanians. It is the highest level of patriotism to safeguard, to protect the freedom and the democracy in Tanzania. It is the highest level of patriotism. Kulinda demokrasia nchini Tanzania, kulinda uhuru wa Tanzania wa Watanzania, kulinda haki ya Watanzania, kulinda demokrasia ya Watanzania ambayo ndio mzizi, ndio mhimili mkuu wa haki na uhuru, ni kiwango cha juu kabisa cha uzalendo, na ndio itakuwa chimbuko la maendeleo na umoja wa kitaifa. Asanteni sana. Nina mambo mengine ya kuzungumza zaidi kuhusiana na corona, lakini niishie hapa kwa hili. Nitazungumza katika sehemu nyingine kuhusiana na ugonjwa wa corona. Thank you.